Hiyo wenzetu wanafunguka. Ndio maana vile ulivyo watu wanakujua kuliko unavyofikiri. Yawezekana mke wako amekuanika mapungu. Msimwangalie huyo mke wako uliyekuja naye. Maana wengine, yani wanawake nao wasema sio hawa walioko hapa, yani wale walioko nje. Ndio naomba wanawake mlioko hapa, acha kuanika waume zenu, mkawaambie wale wanawake walioko, maana nyie hapa hamna shida. Wale mliowacha kule, muwaambie waache habari ya kuanika waume zao. Yani mpaka madhaifu yako yote. Nikisema yote mnanielewa, yote in capital letter, yote. Kama hujaelewa muulize jirani yako, yote anamaanisha nini? Kuna wakati unapita njiani unakuta unapishana wamama wanacheka. Kumbe mke wako aliwaambia huyu hamna kitu. Hii ndio shida yenu wa Kenya. Mnapenda kuongezea mahubiri ambayo mhubiri hajasema. Mwambie jirani yako acha kiherehere, sikiliza mahubiri ya mhubiri. Yaani nyie mnaenda beyond. Who told you? Yaani mwe mnasikiliza ninachosikia. Mimi ndio nimeandika hapa. Mnaniongezea notes. Mnataka Apostle Junior asinialike tena. Baba, urafiki wetu mimi na wewe udumu. Udumu, hayo anayoongezea ni wao. Wewe ni shahidi. Nimesema mimi? Sio nataka kunisingizia mimi hapa. Wasitukosanishe mimi na wewe, ni rafiki yangu. Eti mama Bishop, nimesema hapa. Mwambie baba kwamba mhubiri yuko sawa. Mwambie mhubiri yuko sawa. Aendelee kupanga mkutano mwingine mwaka kesho. Haleluya. Kwa hiyo wenzetu ni watu wanajieleza, lakini sio wanaume. Mwanaume mpaka amekushirikisha shida yake, amekaa nayo miaka 7.